Mambo vipi mtazamaji wa ZamaradiTV, jina langu naitwa Sharifa Hamza au wengi wao wananifahamu kama dada wa kazi. Na leo tuko na wageni kutoka taasisi ya TYCC. Na leo wana jambo lao ambalo wanataka kushare na sisi vijana ambao tuko majumbani, tuna majukumu yetu mengine. Karibuni msitoke tuweze kuwasikiliza. Karibuni vijana, nadhani mngeanza kwa kujitambulisha.
Asante sana.
Asante sana, tunashukuru. Kwa majina yangu mimi naitwa Violet Joakim Monyo, ni mwanzilishi wa taasisi ya vijana ambayo kwa kifupi tunaita TYCC, yaani uwezo wa kijana kwa jamii yake. Tanzania Youth Competence for Community.
Karibu kaka.
Naam, asante sana. Kwa majina mimi naitwa John Jackson Yusufu Kaheze, wengi wananifahamu kama Kaheze. Ni afisa mahusiano katika taasisi hii na mambo ya mitandao ya kijamii na kuwaleta watu pamoja.
Je, taasisi yenu inahusika na kitu gani haswa?
TYCC ni taasisi ambayo inadili na vijana mbalimbali kuweza kujengeana uwezo kama vijana ili wote kuweza kuwa chachu ya maendeleo kwetu na kwa jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nikisema inahusika na nini, inahusika na maeneo yote au na nyanja zote za maendeleo ya kijana, labda nyanja za kiuchumi, nyanja za kujitambua, nyanja za afya na kadhalika na kadhalika.
Na mnafanya vipi kazi ili kuwafikia vijana wote katika hii taasisi?
Sawa, tuna kikubwa zaidi tunafanya research. Tumefanya research na kuangalia ni uhitaji uko wapi kwa vijana wetu ambao wapo Tanzania au sisi vijana ambao tupo Tanzania. Na baada ya kufanya research kugundua, tunaangalia ni namna gani sisi tunaweza kuwezeshana au kuwawezesha hao vijana wenye changamoto au uhitaji fulani. Kwa hiyo tumefanya baadhi ya vitu kwa vijana tofauti tofauti. Mfano tulikuwa na tukio mwaka juzi lilikuwa linaitwa I Am a Giant. Na lilikuwa ni tukio kwa ajili ya kuweza kuonyesha nguvu ambayo ipo ndani ya kijana, uwezo wake, kujitambua na kadhalika. Tulifanya Amana Vijana Center pale Ilala Boma. Na tulikuwa na vijana takriban wanakaribia 90 hivi au hata 100 nafikiri. Lakini tuliweza kuongea nao, tukaweza kubadilishana nao mawazo, tukaweza kutoa kile tulichonacho juu ya vijana, tukaweza kuwapa nafasi na uhuru wa kuuliza maswali. Kwa hiyo tukaona kabisa kuna mabadilishano ya nguvu kati ya vijana fulani na vijana fulani, lakini pia tukaona matokeo kwamba wengi walijitambua zaidi, wengi walichukua maamuzi sahihi zaidi na kusonga mbele.
Ya, kama mara kwanza mliweza kufanya hiyo project yenu ya kwanza ambayo inaitwa ya The Giant, na hii si kwa sababu mlikutana na vijana, kuna changamoto nyingi ambazo mmekutana nazo. Je, katika hizo changamoto ambazo mmekutana nazo, mna kitu kingine tena cha kuweza kuwasaidia vijana kuwaleta pamoja?
Ningeomba nimkaribishe.
Aha, ya kitu cha kuwaleta vijana pamoja kipo na sio kimoja, kwa sababu tuna mipango mingi na wa kwanza ambao tunaanza nao kwa sasa au kwa mwaka huu ni Kibubu Changu Challenge, ambao ni kitu ambacho kimetuleta mahala hapa ili tuje kuwaelezea Watanzania na vijana kwa ujumla waweze kujua kwamba sasa hawa TYCC wanafanya nini na kati ya vitu wanavyovifanya safari hii wanaanza nini, na ndio maana safari hii tunaanza na Kibubu Changu.
Mtazamaji, kibubu chenyewe ndo hiki hapa. Mimi nilivyokiona wageni wangu wamekuja nacho hapa wakaniletea, nikasema okay, ngoja tukiweke hapa ili watupe ufafanuzi juu ya hiki kibubu kwa vijana au kwa watu wote ambao wanatafuta maisha.
Nashukuru sana. Kama ambavyo alielezea hapa afisa mahusiano kwamba taasisi ya vijana, ushirika la vijana la TYCC lipo hususan kwa ajili ya kutengeneza platform ya vijana, kuweza kukutanisha vijana wote, vijana walioenda shule, vijana ambao hawajaenda shule, vijana wenye talent, vijana wenye kujitambua, vijana ambao hawaelewi. Tupo namna zote kwa sababu tunaunganishwa kwanza na upendo. Lakini pili tunaunganishwa na malengo kwa sababu tunaamini kila kijana ana kiu ya kufika mahali fulani. Kwa hiyo tukiwa pamoja tunajaribu kuangalia ni njia gani ambazo tutazitumia kuweza kufikia hayo malengo ya vijana ambao tunayo au kila kijana ambayo anayo katika kundi hili. Kwa hiyo ni platform kubwa sana. Na kama alivyoongelea pia afisa mahusiano kuhusiana na hii program au project yetu ya Kibubu Changu, kwanza ilikuwa changamoto kwetu sisi wenyewe kujiwekezea.
Hii ni changamoto, unakaa nacho nyumbani unaweza ukakivunja.
Yaani Ilikuwa ni kwamba sisi wenyewe tulivyokuwa wachache tukawa tunaendelea kutafuta marafiki zetu na watu wengine wa karibu ambao ni vijana kwa ajili ya kuwezeshana.
Mm.
Tukawa tunasema tu invest. Sasa tulikuwa tumeanza tupo chuo.
Mm.
Kwa hiyo tukasema tu invest kidogo kidogo. Lakini tulivyokuwa tunajiwekezea, ikifika weekend kuna nini, kuna mahitaji si mahitaji, tunapasua.
But tunajijua tuna mambo mengi.
Tunapasua. Kwa hiyo tukasema yani hiyo hali imeenda kama mwaka mzima. Yani hatui waaminifu, hatujaweza kuwa na discipline ya kujiwekezea.
Mm.
Na hata kama tukisema ni benki, benki siku hizi tunatumia huduma ya simu.
Mm.
Kwa ukifulia tu, unachukua simu, unaweka unatoa hela.
Ah, kadi yangu iko wapi? Hatutakagi shida.
Kwa hiyo unakuta muda wa kutimiza malengo unafika, hakuna kilichotimia kwa sababu hakuna cha kukusaidia au cha kukuwezesha. Na ukiangalia changamoto nyingi za vijana kwenye jamii yetu wanasema kwamba hatuna mitaji, hatuna support, hakuna kutusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo vijana wapo mtaani wanasubiri mtu aje kuwasaidia.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia kijana kama kijana, una uwezo na nguvu ndani yako. Unaweza ukajisaidia kidogo, ukaonyesha uwezo wako. Alafu huyo mtu mwingine unayemtegemea ndo aje kukusogeza mbele zaidi. Kwa hiyo hii kibubu changu imekuja kwa lengo la kujenga discipline ama nidhamu ya vijana wote wa Kitanzania kuweza kujiwekezea. Na ndio maana tutaelezea kidogo tunavyofanya, lakini itafika mahali ndani ya mwezi huu kabla hujaisha tutafanya challenge ya kibubu. Tutaweka na kila mmoja atachukua kibubu, alafu tutaanza kuweka bila kutoa kwa muda fulani ambao tumejiwekea. Na siku ya kukipasua kibubu basi tutakutana tena tupasue. Ili yani kikubwa tu ni kujengeana misuli ya discipline.
Yeah, mimi ninavyojua matumizi ya kibubu mara nyingi kwa mtu ambaye unafanya biashara, una shughuli zako zinazokuingizia kipato. Je, sasa kwa yule kijana ambaye hana kianzilishi chochote cha kipato, hiki kibubu unaweza ukamwelekezaje ili na yeye aweze kuwa nacho, aweze kutunza zake pesa?
Actually ni kwamba ndio maana tuna hii challenge, na challenge itakuwa tu tumeanza mapema, lakini kulingana na kwamba kuna hilo swala yule kijana ambaye hana anachokifanya, tukaona kwenye hii event, actually tuna event tutaizungumza hapo baadaye, tutatoa elimu ya namna ya uwekezaji, lakini pia tutatoa elimu na fursa kwa vijana ili kwamba kila kijana atakayeshiriki au ambaye atakuwa ameweza kusikia labda kupitia ZamaradiTV ajue sasa kwamba na mimi naweza nikaanzia wapi ili niweze kupata chochote kitu cha kufanyaje, cha kujiwekezea.
Mm. Mm.
Ila sana sana lazima uwe na kitu cha kufanya ili uweze kupata kitu cha kuweka. Si tumeelewana vizuri?
Tumeelewana. Kwa hiyo vijana mnatakiwa mtafute shughuli za kufanya ili muweze kukidhi, kutia humu pesa zenu na kuzitunza katika hiki kibubu changu. Je, na nilikuwa nataka hapo kuuliza, ni lazima hii challenge mtu aje achukue kibubu kwenu au anaweza akachukua kokote?
Actually, sorry, kuna kitu nilisahau hapa. Kwenye kibubu bwana, watu wasiogope. Kwenye kibubu sio lazima uweke 10,000, 20,000.
Mm.
Inategemea na shughuli unaofanya, unaingiza kipato bei gani na una malengo ya kuja kupata shilingi ngapi, au hiyo pesa utakayopata utaiwekea nini. Kuna mtu labda atapata shilingi 500, atapata shilingi 800, kuna 200 200 zile zinabaki nauli kwenye daladala, unatumbukiza humu ndondondo si chururu. Lakini pia tukirudi kwenye swali lako huku umesema,
Je, kibubu ni lazima mtu aje achukue kwenu au anaweza akachukua sehemu yoyote?
kwanza kabisa vibubu sisi tunavyo, na hivi vibubu vipo kwa gharama ni ndogo, lakini inapendeza kama ukiwa na kibubu chenye nembo yako ya taifa, kijana wa Kitanzania, inaonyesha uzalendo zaidi. Lakini sio lazima uchukue kibubu kwetu. Unaweza ukachukua kibubu popote pale, ili mradi tu kwamba uwe na kibubu, ujoin challenge na ujiwekee akiba ya kwako wewe ili kujenga discipline na mwisho wa siku kufikia malengo yako.
Na mmesema kwamba mna challenge yenu ambayo mnaianzisha kwa ajili ya siku maalum ambayo leo mtasema ndo tunaanza kuweka pesa. Na mna siku pia ambayo mnasema leo tunavunja ili tuangalie tumeweka pesa kiasi gani. Je, kwa yule mtu ambaye ana shughuli ndogo ndogo, akimuona labda mwenzangu labda kaweka kapata 500,000, labda mimi nimepata 70,000, mna masomo ya ziada ya kumwelekeza kwenye utunzaji wake wa pesa?
Sawa, naomba niongeze nyama kidogo kwenye swali ulilouliza mara ya kwanza kwamba kwa watu ambao hawana chanzo cha mapato itawezekanaje wao kuweza kujiwekezea fedha kwenye kibubu.
Mm.
Siku ya tarehe 20 mwezi wa 3 tutakuwa na event ya vijana, tutakutanisha vijana wote pale wilaya ya Kisarawe, kata ya Kisarawe kwenye ukumbi wa halmashauri.
Mm.
Na tutakuwa na vijana takriban zaidi ya 150. Kwa hiyo tutakutana pale vijana wote, Na wawezeshaji kwa ajili ya kutoa elimu ya ujasiriamali, kutoa elimu ya uwekezaji na kutoa elimu pia ya nidhamu kama kijana kwa ajili ya kuwa na awareness na kuwa na self control kwenye hata masuala ya kujiwekezea. Kwa hiyo hii itakuwa ni fursa kwa vijana wote hata ambao hawana chanzo cha mapato kuweza kujua namna gani ambavyo unaweza ukagenerate fedha yako kuweza kukuingizia faida. Kwa sababu ukisema kijana hauna hela si sahihi. Labda useme tu tunadharau hela. Unaweza ukawa na 1000 au 500. Mwingine hiyo 1500 unamuingizia faida. Lakini wewe 1500 huoni kama ina maana, au unaenda kununulia tu bando bila faida yoyote.
Kabisa.
Kwa hiyo tutakufundisha jinsi gani ambavyo shilingi 500 inaweza ikakupa faida wewe. 100 inaweza kukupa faida wewe. Kwa hiyo naamini hakuna kijana ambaye atatoka hapo bila kuwa na chanzo cha mapato.
Kwa yule kijana ambaye labda anahitaji kuwatafuta, anawapataje kwa ajili ya kupata elimu zaidi juu ya hiki kibubu changu?
Okay. Sawa, tutaacha namba za simu. Lakini pia tuna social pages kwenye Instagram, kwenye Facebook na tuna WhatsApp group la vijana wote kwa ajili ya kuelekezana. Kwa hiyo Instagram page pamoja na Facebook tunatumia jina la TYCC, Tanzania Youth Competence for Community. Kwa hiyo ukiandika tu TYCC unatupata.
Okay, na taasisi yenu kwa vijana ambao wanahitaji kujiunga labda ina kiingilio au kijana yoyote anaweza akaja akajoin?
Kwa sababu dhumuni kubwa ilikuwa ni kutengeneza umoja wa vijana, platform ya vijana ambao tunaweza tukasaidiana. Mpaka sasa hatujaweka kiingilio. Tunafanya for free. Yeah.
Kwa hiyo sana sana ni elimu ya matumizi ya pesa kwa kijana. Kutunza pesa ndo kunaweza kukakufanikisha wewe malengo yako. Kwa hiyo kwa kijana yoyote ambaye yuko nyumbani, jamani, tafuteni vibubu mwanze kuweka pesa ndogo ndogo. Sio lazima 10,000, 20,000, no. Hii unaweza ukaweka hata kwa shilingi 50 kwa kijana yoyote ambaye anahitaji malengo yake yatimie. Tusije tukachekana baadaye, unaniona naendesha gari unauliza ilikuwaje? Jamani, kibubu changu kimenisaidia. Je, mna lolote ambalo mnahitaji kushare na vijana?
Ningemkaribisha afu mimi nitamalizia.
Aha, okay. Vijana cha kushare nacho, cha kushare nao kipo na vipo ni vingi actually. Cha kwanza kabisa lazima kijana ujitambue, na ukishajitambua ujue unataka nini. Ukishajua unataka nini, uanze hatua. Kwa sababu kuna wengine wanatamani kuwa kama wewe, lakini anafikaje hapo ulipo? Hajui. Anafanyaje fanyaje? Hajui. Kwa hiyo ni namna ya kutafuta elimu kwamba mimi nataka kuwa mtangazaji kama yule dada, nitafikaje ili niwe mtangazaji? Hiyo ni moja. Na kama tulivyozungumzia TYCC, sasa hivi tumeanza na Kibubu Challenge, lakini kama nilivyosema madam hapa ni platform kubwa sana, tuna vitu vingi, kuna self awareness ya kijana kama kijana kwamba yeye ni nani, anatakiwa aishi vipi, namna gani ya kujitunza kiafya, namna gani ya kubehave, namna gani ya kuweza kupata nafasi mbalimbali labda katika jamii na kuaminiwa na jamii. Hivyo basi sisi TYCC tunasema kushinda ni kuamua.
Sitaenda mbali sana, naona hapa afisa amemaliza kila kitu. Lakini labda niseme tu vijana wa Kitanzania popote pale tulipo, popote pale ambapo tunaona ZamaradiTV, ambapo tunaona kipindi hichi, ambapo tunaona uhamasishaji huu, tujue tu kwamba leo tumekutana na fursa na hii ni fursa kwako. Sidhani kama kuna moyo wa utayari kama huu kukupa fursa hii bure, kukukaribisha wewe kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe kufikia malengo yako. Kwa hiyo naomba uitumie hii kama fursa uweze kushiriki tarehe 20 mwezi wa 3 2021, siku ya Jumamosi, pale wilaya ya Kisarawe, kwa ajili ya kupata elimu, kwa ajili ya kupata uwezo, kwa ajili ya kupata connection, kwa ajili ya kupata ujuzi mwingi utakao kusaidia kusonga mbele zaidi kwenye maisha yako ya kiuchumi, lakini pia kwenye maisha yako ya kijamii na kujitambua kwa ujumla. Kwa mawasiliano zaidi tunaomba tuwasiliane kwa namba 0655 14 05 24. Lakini kabla sijasahau kabisa, dada mtangazaji, siku hiyo pia tutakuwa na taasisi mbalimbali ambazo tutashirikiana nazo, taasisi za kifedha, taasisi za watu binafsi ambazo pia zitakuja kusema fursa ambazo wanazo kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo usikose, tunasema kwamba kushinda ni kuamua.
Ni kuamua.
Okay, Vai pamoja na kaka John. Sasa nilikuwa nataka kujua kwa mtu ambaye anahitaji kibubu anakipataje?
Kwa ambaye atakuwa anahitaji kibubu, kuna namba ya simu tayari ishatajwa, lakini pia kuna namba ya simu nyingine ambayo itawekwa pale kwenye bio yetu ya Instagram, ambayo Instagram page yetu inaitwa TYCC. Lakini pale pale kwenye bio ukishuka kwenye yale maelezo Kuna link ambayo ukibonyeza hiyo link itakuleta moja kwa moja kwenye group letu, na huko utapata maelekezo mengine mengi zaidi. Kama kuja kwenye group ni shida, tu DM, tutakujibu, tutakuelekeza namna gani upate kibubu chako.
Nadhani kwa wale wote ambao wamevipenda hivi vibubu watavihitaji, watawafata kama maelezo yao hapo walioyatoa. Lakini vile vile msikose katika event yao ambao wameiandaa tarehe 20 mwezi wa 3 maeneo ya Kisarawe, nje kidogo ya mji. Mimi pia nitakuwepo ili niweze kupata elimu ya matumizi ya pesa. Kwa hiyo kwa kijana yoyote ambaye anahitaji kutimiza malengo yake, hasiache kuwafollow hawa vijana ili kuweza kupata elimu zaidi. Nadhani mtakuwa mmeshiba kwa hii elimu ambayo tumewapa leo vijana wenzetu.